Bahati mbaya sana jeshi la polisi linapata lawama kwa sababu wanakuwa na wanakosea wakati mwingine. Maanake kuna wakati hata Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani aliamuru jeshi la polisi kwamba kama kuna kesi za kubambikia watu, akaamuru Mheshimiwa Rais kama amiri jeshi mkuu kwamba zifutwe mara moja. Na kweli tukaona baadhi ya kesi za kubambikia watu zikafutwa na zikawa zinatangazwa kweli kabisa kwamba sehemu fulani kesi kadhaa zimefungwa, zimefutwa, sehemu fulani kesi kadhaa zimefutwa. Sasa ile inadhihirisha kwamba kumbe jeshi la polisi kweli lina lawama zinazopewa, sio kwamba wanasingizia, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona hilo na akaamua kwamba jeshi la polisi kama kuna kesi nyinyi za kubambikia watu mzifute. Kwa hiyo kwa bahati nzuri sana rais kumbe alikuwa na sosi wazuri tunasema, tukaona kesi fulani fulani zikafutwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linapopata lawama nyingi, msemaji wao mara nyingi sana yupo polisi kule, lakini hali ikizidi tunaona waziri mwenyewe huwa anaingia kuzungumzia. Kwa hiyo mimi sikuona ajabu kuona Rais Katambi anazungumza kuhusiana na mambo hayo, anawajibu wapinzani, kwa sababu ni kweli wapinzani wanalalamika kama hivyo kukamatwa kamatwa kwa watu na sio wapinzani tu, kwa sababu habari ya kukamatwa watu nimemsikia hata mzee Warioba juzi kazungumzia hiyo hali ya kukamatwa watu alafu na kuwaambia kwamba wana kesi za ugaidi. Sasa ni mambo ambayo mimi kwa ujumla wangu huwa sipendi kuzungumzia hayo mambo kwa sababu naona kama nafanya promotion. Unajua unaposikia watu fulani wamekamatwa kwa ugaidi, watu fulani wamekamatwa kwa ugaidi, kulizungumzia hilo mimi naona kama ni promotion, tunawapa promotion bure na tunaichafua nchi ujue. Unapozungumzia habari ya ugaidi, mind you kwamba tunaichafua nchi hii. Unajua kuna wakati fulani wa kulitokeaga na tatizo Kibiti hapo enzi hizo, miaka hiyo ya nyuma kidogo. Baadaye tukaona kabisa kwamba hili jambo hili, hii Kibiti kutangaza, wakati ule tulikuwa na magazeti sisi, tukaona kuandika andika hii habari ya mauaji ya Kibiti, tukasema kwamba mbona kama tunafanya promotion jamani. Kwa hiyo tukaamua kabisa kabisa kwamba hii habari hii tusiwe tunaandika kwenye vyombo vya habari, kwa sababu ilikuwa inaleta matatizo. Na wakati ule kweli kabisa kulikuwa na magaidi hapo Msumbiji na Tanzania majirani, na ikadaiwa kwamba walikuwa wanavuka na kuja huku. Sio ikadaiwa, waliwahi kuvuka wakaenda kwenye kijiji kimoja cha Kitaya Mtwara kule, wakavamia pale wale jamaa. Sasa ile kidogo ilileta mushkeli, na baadhi ya vyombo vya habari tuliona tu kwamba ukitangaza tangaza ile unawapa promotion ya bure tu wale wa jamaa makatili wale. Kwa hiyo hata haya mambo yanayotokea sasa hivi hapa Tanzania, mimi kwa maoni yangu naona kama sio mazuri sana kuyajadili jadili, kwa sababu unapojadili unajua haya mambo haya tunazungumza hapa, dunia inatuona. Ndio maana hapo kwenye comment tunaona mtu mwingine yuko Canada, mtu mwingine yuko Coventry yuko Uingereza, mwingine yuko Ujerumani, watu wanaona. Kwa hiyo kujadili mambo ya ugaidi, naona kama tunaharibu nchi yetu. Tunaharibu nchi yetu na tuna mtu yoyote ambaye amemsikiliza Jaji Warioba kuhusiana na jambo hili kwa faida ya nchi, anaona kabisa kwamba yule mzee kazungumza mambo fulani ya msingi ambayo wote kwa ujumla wetu wa Tanzania wenye kuipenda nchi hii tunapaswa kuzingatia. Mimi naona niishie hapo.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika?
Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.